Zinaendelea kule. Mtazamaji, kama ulivyoweza kuona hapa tuko katika ofisi za 107.7 Baraka FM Radio ndani ya jiji la Mbeya, Tanzania, na mtazamaji wetu wa Mwandandila TV tumepata nafasi ya kuweza kutembelewa na afisa ustawi wa jamii kutoka kule wilaya ya Mbulu mkoani Manyara, Bwana Simbeye. Karibu sana katika studio zetu Baraka FM Radio na Mwandandila TV wanakutazama.
Asante sana, nimefurahi kuwa hapa. Yeah.
Leo kilichonisababisha kuweza kukutafuta Bwana Simbeye ni pamoja na wewe ni miongoni mwa watu waliowahi kuchukua tuzo kama afisa ustawi wa jamii, na hiyo tuzo tunaambiwa hukuchukua hapa, ulikwea pipa, vijana wanasema kuelekea South Africa kule Johannesburg, ama tungesema Cape Town au Pretoria, vyovyote vile. Karibu sana, tunatamani kufahamu kwanza kiuhalisia wewe ni nani kwa upana na majina yako kamili, na watazamaji wetu waweze kusikia pia.
Sawa, kwa majina ninaitwa Tommy Kisimbeye, ni mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii Mbulu TC, lakini pia ni mwenyekiti wa Haki Jinai, jukwaa la Haki Jinai wilaya ya Mbulu TC. Ni kweli kama unavyosema, Mungu ni mwema, alinisaidia, niliweza kushinda tuzo kama afisa ustawi bora Afrika, sio Tanzania, bora Afrika. Tulikuwa tunashindana na nchi nyingi mno za hapa Afrika zisizopungua 54, lakini kidedea nilitoka mimi Mtanzania kutoka Manyara Mbulu. Yeah.
Takribani nchi 54 kutoka barani Afrika zilizokuwa zimeshindanishwa kuona namna ya utendaji kazi. Sasa yeye ni mmoja ya afisa ustawi wa jamii pekee kutoka kule wilayani Mbulu mkoani Manyara aliyechukua tuzo. Ni mwaka gani hiyo tunapozungumzia?
Ni mwaka huu mwezi wa 5, kwa hiyo tuzo bado iko ni valid kabisa, na vile cheti wameshatuma, tuzo ipo, lakini nimshukuru Mungu pia leo hii wametuma makala kuelezea synopsis story fupi kidogo ya Tommy Kisimbeye ni nani na anafanya nini.
Ni mapema kabisa.
Namshukuru, ipo mtandaoni wakieleza kwamba Tommy Kisimbeye saizi ni most valuable social welfare East Africa. Lakini sio tu hicho, kuhudhuria zile tuzo na kupata lecture ya masaa mawili nimepata pia kuwa mmoja ya afisa ustawi ambaye yuko certified. Naposema certified inamaanisha ni afisa ambaye ninaweza nikafanya kazi nje ya Tanzania. Ili ufanye kazi nje ya Tanzania lazima uwe certified. Kwa hiyo leo nimepokea cheti changu kuwa certified, lakini nimepokea hiyo makala ambao wameiachia. Hawa wanaitwa Africa Social Work Network. Kwa hiyo leo nimepokea hiyo makala na nimepokea hicho cheti ambacho kimeonyesha kuwa certified. Kwa hiyo inanifanya kuwa the only East African social welfare kuwa certified. Niko peke yangu na ndo mimi Tommy Kisimbeye.
Africa Social Network na Mwandandila TV tumebahatika kuweza kumpata kuzungumza naye. Kwa kweli ana mambo mazuri. Ningebahatika kumwalika pia hapa, natamani nimuone pia kumwalika afisa ustawi wa jamii kutoka wilaya ya Namtumbo. Yeye wanafahamiana vizuri sana, na hawa wote nikwambie tu mtazamaji wetu ya kwamba wanatoka Green City ndani ya jiji la Mbeya. Huyu anafanya, unayemuona upande wa pili, huyu anafanya kazi kule, ni afisa ustawi wa jamii kule wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma. Anafahamika kwa jina la Godfrey Mwaulesi. Napenda sana nitumie hilo, ndilo jepesi zaidi. Mwaulesi, karibu sana.
Ndio, ndio,
Watazamaji wa Mwandandila TV wanatazama pia. Wewe unamfahamu vizuri sana Atomic Simbeye, ni afisa ustawi wa jamii mwenzako na aliyechukua tuzo.
ndio, ndio kabisa,
Mimi nikajua ni Tanzania tu, kumbe ni Afrika.
ni ya Afrika nzima ile. Ndio, ndio,
Kwanza wewe binafsi kama moja ya afisa ustawi wa jamii mwenzake pia unajisikiaje ikiwa wewe pia kicheo ni katibu wa chama cha wataalamu wa masuala ya ustawi wa jamii mkoa wa Mbeya, ambaye pia ni afisa ustawi wa jamii wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma?
Kwanza kabla hajaendelea hapo, mimi nishukuru kwa siku ambapo tuzo hizo zinatolewa.
Na
Kati ya maafisa ustawi ambao walikuwa live siku hiyo, Mwaulesi naye alikuwepo live. Ya, kwa hiyo anaweza ikizungumzia vizuri.
mkiwa kule kule,
Hapana, yeye alikuwa online.
yeye alikuwa online akishuhudia tukio hilo, lakini wewe
Ya.
ndio, ndio.
Ya.
ukiwa huko South Africa.
Naam.
Okay, mimi niweze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya haya. Hizo ni forum ambazo zipo duniani na ni maafisa ustawi wachache wengi ambao wachache sana ambao huwa wanaingia kwenye kushindania hizo tuzo. Na mimi naweza nikasema kwamba nilimuencourage kusema kwamba gombea kutokana na network za matatizo matatizo na nini, lakini nilihusika kabisa na kuweza kuhamasisha na kuweza kujua thamani ya Atomic. Thamani ya Atomic ni kubwa sana katika tasnia hii ya ustawi wa jamii Tanzania.
Cha kwanza ni mtu ambaye anajipambanua, yaani kulingana na umri wake na yeye jinsi alivyo, tayari ameisha kuwa ni nguli, amehama. Ndio maana umesikia yeye mwenyewe anavyozungumza. Lakini kikubwa tunaangalia kusema kwamba Mungu kaweza kumbariki katika vipawa mbalimbali. Nafikiri hata leo umeona kusema kwamba tupo kwenye kamati ya maandalizi ya kongamano hili kubwa la wataalamu wa ustawi wa jamii, lakini mojawapo ni kuweza kujivunia tukisha kutana na wanataaluma nguli waweze kujua thamani ya Atomic iko wapi. Lakini pia tunavyozungumzia, yeye amesema kwamba ni mwenyekiti wa haki jinai, na pia hajakwambia ni founder wa taasisi yake moja hivi, ataisema mwenyewe, ambayo inahusika na mambo ya vijana na vitu kama hivyo.
Aha.
Kwa hiyo sisi tunajionea fahari kwa ajili ya Atomic, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Atomic, na yeye tunasema kwamba ili uweze kufanya kazi za ustawi wa jamii ni lazima uwe umejitoa. Ukitegemea kwamba kuna maslahi, basi nenda katafute kazi zingine, lakini hii ni kazi ya wito.
Ni kushukuru sana Mwaulesi.
Asante sana, asante sana.
Haya, anajisikia fahari pia. Huyo ni Mwaulesi akimwelezea kwa upana kinaganaga. Atomic Simbeye, mbali ya haya yote aliyoweza kueleza, pia tumeambiwa kwamba una founder, una taasisi ambayo unaiendesha ya vijana. Hiyo inahusika na mambo gani hasa na inaitwaje?
Ya, baada ya kutambua kuna tatizo kubwa sana la ajira kwa vijana, basi nikaamini hata kile kidogo ambacho tunakipata basi tuweze kuwafadhili vijana waweze kupata. Mimi taasisi yangu inadili na ni kama rehabilitation, mambo mbalimbali yanayohusiana na ustawi wa jamii, ukatili, vijana ambao wamedumbukia kwenye madawa ya kulevya, sisi tunawapa psychosocial. Kwa hiyo hawa matukio tunawapateje? Mwanzoni tulikuwa tunafanya, ukileta tukio lolote tunakulipa. Ilikuwa ni njia rahisi sana, kwa sababu matukio yanapotokea tunamlipa mtu, tunapokuwa tunapata matukio mengi, na mpaka saizi ndio kitu ambacho kimefanya hiyo foundation imekuwa kubwa. Si kikubwa, lakini ni shilingi 3,000 tu, lakini mtu anaithamini bana, nitumie tukio nijue ni wapi, basi tuweze kuwatuma vijana waweze kucheck in.
Njui. Kwa hiyo
Kwa hiyo ndio mpaka saizi tunachokifanya hicho, na namshukuru Mungu nitaweza kushare na nyie hiyo makala ambayo wameitoa au Afronet, yani African Social Work Network, wameeleza pale kama ni founder na hiyo foundation ya The Dawati Foundation imefikia wapi na ninafanya vizuri kwa kiasi gani East Africa.
Kwa hiyo wamewianisha kati ya tuzo yako pamoja na kile ambacho unakifanya katika hiyo taasisi yako.
Yeah. Na ya wamehusianisha pale chini, kwa hiyo utaiona kabisa, na lengo ni kuwa na branchi mikoa yote 26 hapa Tanzania, lakini kwa current saizi tupo Dar es Salaam, tupo Manyara, saizi tunataka tuingie Mwanza, turudi pia hapa nyumbani. Kwa hiyo tuna mengi ya kufanya,
Kwa nini umeanzia pembezoni na usingeanzia nyumbani kwanza Mbeya?
kwa sababu current niko Manyara, kwa hiyo ilianzia kule na ikawa ni rahisi sana. Na unapoanzisha taasisi lazima kunakuwa kuna board members, lakini pia kuna members wa kawaida ambao wapo katika hiyo taasisi. Sasa wengi wao wengine wapo Manyara, wengine wapo Dar es Salaam, na kuna board member mwingine ambaye yupo Mwanza. Kwa hiyo nilipofanikiwa Manyara, basi board member mwingine managing director yupo Dar es Salaam, anasimamia ile branch ya Dar es Salaam. Kwa sasa tunataka tutazamie Mwanza, alafu tunarudi nyumbani hapa, tunataka tufanye kitu kikubwa zaidi, na hii sasa ndio hiyo HQ, kwa sababu mpaka saizi bado hatujapata ile HQ. Hii ndio hiyo HQ nyumbani.
Mwisho kabisa sasa, unajisikiaje baada ya kuchukua tuzo hiyo, na sisi pia kama watu wa kusini na hususani pia jiji lako la Mbeya wajifunze nini kutoka kwako?
Naam. Nachoweza kuambia kwanza, watu wa nyanda za juu kusini kwanza wamebarikiwa. Kama unavyoona hapa tuko na maafisa ustawi nguli mbalimbali, wote ukiuliza wanatokea Mbeya. Watu mashuhuri wote wengi ukiwauliza wanatokea Mbeya. Mimi na furaha sana na niwaahidi tu watu wa Mbeya kwamba sio hii tu, zitakuja nyingi, mimi nitazileta hapa. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya mambo mengi sana, nimekuwa afisa ustawi wa kwanza kupata tuzo international, nimekuwa afisa ustawi wa kwanza kuwa certified, nimekuwa afisa ustawi wa kwanza kuwa mwenyekiti wa kijinai, jukwaa ambalo lilianzishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeaminiwa mimi kuwa mwenyekiti kwa kati ya maafisa ustawi wote. Kwa hiyo nimeleta vitu tofauti. Mimi nawaamini tu kama Mungu ameniinua mwaka 2023 kuwafanya makubwa haya, basi niwaahidi mwaka 2024 nitaleta tuzo nyingi zaidi, kwa sababu ninapofeel kuwa appreciated basi mimi nafanya mara 10 zaidi ili niweze. Na jana tu mnaweza mkapita kwenye peji yangu ya Instagram posti ya pili, achana zile nilizozipini, Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima aliweza kuniandikia ujumbe mrefu sana pale kwenye comment. Comment yake ni ya kwanza. Aliweza kuniandikia ujumbe mrefu sana. Hii nionyesha kwamba kazi zangu anazifuatilia na mnukuu pale amesema kazi ambayo inafanya ni zaidi ya utumishi.
Una appreciate.
Ni zaidi ya utumishi. Mungu amekubariki hiki kitu ambacho unakifanya, unafanya zaidi ya afisa ustawi. Kwa hiyo ninakuombea na naomba nikupe maua yako mapema, tutakutana site. Kwa hiyo ameahidi kwamba nitakutana naye ili aweze kunipa motisha. Lakini tu cha kumalizia zaidi, licha ya vitu vyote hivi ambavyo nimevitaja, hainifanyi kuwa bora kuliko watu wengine, maafisa wengine wote ambao wanafanya hizi kazi, isipokuwa hizi tuzo, hivi vyeti vya kuwa certified vinanipa mimi motisha. Kwa hiyo ewe mtazamaji wa Mwandandila TV unayetazama hii, na afisa ustawi, mwanafunzi ambaye unataka kusomea masuala ya ustawi, hivi vitu vyote nilivyovipata mimi, wewe viwe motisha kama mimi vinavyonipa motisha kuweza kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Naamini mwakani anaweza akashinda mtu mwingine pia, mwaka kesho kutwa au mwakani nikawa mimi. Kwa hiyo hizi tuzo zinatupa motisha, na ndo kitu ambacho tunataka. Mtu yoyote katika kitu chochote ambacho anakifanya anahitaji motisha. Unapompa motisha kinampa nguvu ya kufanya zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi hizi tuzo nimezichukulia kama motisha kwangu, na ninawaahidi watu wa Mbeya mwakani nitaleta tena nyingine nyingi za kutoka sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Mtazamaji wa Mwandandila TV, hayo ni kwa uchache tu, tumeangalia kwa uchache, tulikuwa tukiangazia tuzo aliyokuwa ameweza kutunukiwa yeye kama afisa ustawi wa jamii kutoka kule wilaya ya Mbulu mkoani Manyara kwa mwaka 2023. Lakini wakati ujao, tafadhali endelea kufuatia Mwandandila TV, tutakuja kufahamu wasifa wake pia, full package, tangu kuzaliwa kwake, historia yake, alisoma wapi, elimu yake ya juu alisoma wapi, kwa nini kutoka kule aliko alishawahi tarajia kupokea hii tuzo. Hayo ni mengi yatakayokujia punde kutoka sasa. Tafadhali endelea kutazama Mwandandila TV. Mimi ni Hweni Mwandandila. Usisahau kusubscribe, comment na like. Karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Basi.